Naam, bismillahi rahmani rahim. Tunaendelea na katika mwongozo wa Rasul sallallahu alaihi wasallama. Tulikuwa tunazungumzia mambo manne ambayo wanaume wengi huwaoa wanawake kwa sababu hizo. Tukasema kwamba sababu tatu ni dhaifu kwa sababu kila kitu huwa kina sababu zake. Sasa ikitokea mwanamume amempenda mwanamke kwa sababu ya uzuri wake na shepu yake, tutambue kwamba kuna maradhi. Ipo siku ataumwa, ataugua, ile shepu itaporomoka, itaondoka, sura yake, uzuri wake utaondoka. Kwa hivyo kile kilichokufanya wewe umpende ikiwa kitaondoka, maana yake pia vile vile mapenzi yataondoka, itakuwa sababu ya ndoa kuvunjika, inakuwa sababu dhaifu. Lakini ukimwoa mwanamke kwa mali zake, kwamba umempenda kwa sababu ya mali, ipo siku mali itaondoka, na kwa sababu mali ndio ilikuwa sababu ya wewe kumpenda, pia mapenzi pia vile vile yataondoka na kadhalika, hayo yaliyozungumzwa. Lakini kama tutaingia katika msisitizo na uchaguzi na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini tukumbuke kwamba Mtume hajakataza kwamba watu wasiowaoe wanawake kwa uzuri wao, la, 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 hajakataza. Lakini ikiwa utamuoa mwanamke kwa dini yake, tunatambua kwamba dini siku zote ipo yenye kubaki wala haiondoki. Hivyo basi, kwa sababu ilikuwa wewe umempenda kwa dini yake, utaendelea kumpenda kwa sababu siku zote dini ipo wala si yenye kumalizika. Tuwaoe wanawake kwa dini zao, tusiangalie shape, usiangalie shape. Hizi sababu zinakuwa ni sababu za baada ya kupata sababu ya dini tena na tabia iliyokuwa nzuri. Tutaepuka stress ambazo hazina sababu kuwa nazo katika maisha yetu.